Na mimi nimehakikishia watu wetu ya Jamhuri ya Kenya, haijalishi wale watu ambao tumepoteza pale ni wangapi, tutatoa idadi kamili na hatutaficha ukweli wala kuacha mtu yeyote wetu ambaye amefariki dunia tumwache pale akiwa amelala katika ule msitu wa laana. Kwa hivyo mimi nataka tu niseme ya kwamba tuwe na subira kwa wale walipoteza wapendwa wao. Taratibu unaenda polepole, kwa sababu baada ya upasuaji wa maiti lazima tulinganishe zile chembe chembe za DNA na wale watu ambao wameripoti kuwa watu wao wamepotea, ili tuhakikishe ya kwamba familia ambazo ni halisi zimepata wapendwa wao. Na hiyo utaratibu wa kuunganisha chembe chembe za DNA inachukua muda, itachukua muda kidogo. Kwa hivyo naomba subira kwa wale walipoteza wapendwa wao, naomba subira kwa wale wangetaka kuona tukiharakisha uchunguzi, kuharakisha kushtaki wale ambao wamesababisha mauaji ya jinai, na itachukua muda kidogo, sijui ni muda gani, lakini itachukua muda kidogo, mtuwie radhi. Lakini kama nilivyosema, kama vile rais alituagiza, hatutaficha ukweli na hatutaacha hata mmoja katika ule msitu akiwa hai ama akiwa ameaga dunia. Wakati tutamaliza shughuli hii, tutafanya ibada kubwa ya taifa ya madhehebu yote, ili tukakue na ibada ya kutakasa mahali pale ambao kazi kubwa ya ushetani imefanywa na kuweka doa ama kuweka doa ama tope katika imani ya Ukristo na katika taifa letu ambalo ni taifa la kumcha Mungu. Tutafanya hiyo ibada pale, tuambie Mungu atusamehe kwa niaba ya wale wakora, na vile vile tutafanya kumbukumbu ambao vizazi vijavyo vya Wakenya watakuwa wakikumbuka ule mkasa ambao ulitokea pale, kwa sababu tusipofanya hivyo tunaweza kusahau. Na mimi nataka niseme hivi, nimeona viongozi wengine wa makanisa wameanza kusema ile hatua ambayo serikali imefanya, hawangetaka tuwe na sheria za kusimamia mambo ya makanisa na dini, kwa sababu hiyo ni kuingilia kanisa. Lakini nataka niseme hivi ya kwamba serikali haitarudi nyuma katika utaratibu ambao tumeanzia. Ni lazima kwenda mbele, tujue watu wote ambao wanajiita ni viongozi wa makanisa, lazima kama serikali tujue ni kina nani, na tujue kupitia vikundi vyenu vya makanisa na vikundi ambavyo vinasimamia imani mbalimbali, lazima tujue ya kwamba hao watu wote ambao wanahudumu katika imani wako na kibali, wanajulikana na wameidhinishwa na vikundi vyenu vya makanisa na dini zingine, wameidhinishwa kufanya kazi hiyo. We are not going to backtrack. And this message should go to every minister of religion, every preacher, reverend, pastor, bishop, apostle, evangelist, every priest, every sheikh, imam, that the government will not backtrack in the quest to put in place a framework that will help us ascertain all people who are ministers of religion. We must know them by their name. We must know them through the umbrella organizations of different faiths, that they are people of good conduct, There are people who are qualified and there are people who have been authorized to do what they are doing. Hao watu ni watu ya kishetani. Na umeona wale watu wameuawa na wale majambazi wa Shakahola ndio wengi hata kuliko wale watu wameuawa na wale magaidi wa Kiislamu. Kwa siku nyingi watu wengi walikuwa wanadhani ya kwamba wakora wanajificha tu kwa dini ya Kiislamu, lakini tumeona hata sisi Wakristo, hata sisi kwetu huku wakora wanajificha hapo. Tutawafurusha, tutawanyorosha na haitatokea tena kamwe katika nchi yetu mtu kutumia dini kuleta maafa na vifo vya Wakenya ambao hawana hatia. It will not happen. So kule bungeni, bunge ni taasisi ambayo ni ya kufanya mambo ya siasa, mambo ya kufanya mijadala. Kuna wale wana hii sera, wengine hawataki hii sera. Hiyo ni kawaida, ni demokrasia. Kwa hivyo wakati viongozi wa chama cha Kenya Kwanza wako na sera tofauti na viongozi wa upinzani, hiyo sio shida, hiyo ni demokrasia. Na kulingana na sheria yetu, wakati mmeenda pale mfanye mjadala, mjaribu kusawishiana na baadaye kura ipigwe. Kura ikipigwa, grupu ile imeshinda ishukuru Mungu wao, wale wameshindwa pia washukuru Mungu, wajue watashinda siku ingine. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu hiyo ni demokrasia. Wewe mheshimiwa umechaguliwa mbunge. Kuna wengine walikuwa wanataka kuwa bunge hawakufaulu. Lakini labda siku ingine watafaulu siku ingine. So hiyo mambo sisi hatuingilii, mambo ya ili mijadala inaendelea ya mambo ya mijadala ya bunge, hiyo tumewaachia wale wako kwa siasa wasawishi wale wengine, na wasiposikizana wapige kura, na mwenye ameshinda na mwenye ameshindwa watafute nafasi nyingine ya kuendelea na mijadala. Vile vile wale ambao hawafurahii, kuna mahakama zetu, waende pia mahakamani walete kesi yao pale. Mahakamani hakuna kura inapigwa. So kama umeshindwa kwa kura, mahakama hakuna kura, mwende huko mumalizanie huko mahakamani. Vile mahakama imesema, tutii vile mahakama imesema. Kile hatutakubali ni mtu kujisingizia ati siasa yake imeenda kombo kidogo, labda ameshindwa kwa kura ama ameshindwa kwa kesi, uende ukafunge barabara, uende ukaandamane, uende ukavunje duka ya mwananchi ambaye hana hatia. Mama ama mzee anatafutia watoto wake riziki, uko pale unaharibu biashara yake, unafunga barabara, uchukuzi wa umma unatatizwa. Hiyo hatutakubali. Na mimi nataka niseme hivi kwa viongozi wetu wa siasa wote, wale wako upinzani, wale wako chama ya serikali, Kenya hii hatutakubali watu kujisingizia haki za kisiasa kuleta maandamano ya vurugu na fujo katika mahali popote katika nchi yetu. Hatutakubali. We will not allow going forward violent demonstrations anywhere in our country. If you have grievances, sort out your grievances within the law. You can even, a few people can demonstrate and say they want something done. Some people can stand somewhere and announce what they want done. But we cannot allow violent protests that we have seen in the past leading to loss of lives, looting of shops, burning of property, assaulting even police officers. No country worth its salts is able to permit that kind of behavior. Kwa hivyo wale ambao mnajadiliana maneno ya finance bill na sheria zingine, mwende huko bunge mumalizanie huko. Wale watashindwa, mahakama iko hapo mbele, mukamalizanie huko, na mtu yeyote asithubutu akijisingizia ati ameshindwa katika mijadala ya kisiasa ama kesi kotini, asithubutu Kuumiza wananchi kwa kuleta maandamano ya fujo na ghasia, tutamkomesha kabla hajaleta maafa. Na sisi hakuna mtu tunaogopa kwa sababu tuko na katiba ya Kenya ndio tunatumia. So whoever you are, it doesn't matter your stature. You can be a very senior politician. It doesn't matter. We will come for you. Na sisi hatutafuti umaarufu, tunatafuta udhabiti wa nchi, usalama wetu sisi zote. Mfanye siasa yenu kwa utaratibu na kulingana na sheria. Sijui kama tunaelewana. Na wananchi wanachoka every time, oh, if we lose this, we will go and demonstrate, and then you close the city, you venture into people's business, you are all over, followed by goons who are stabbing people and blocking roads. No, we will not even allow you to enter the streets. Haitawezekana. So ule atawaona awaambie hivyo. Yeah. And this is not political. We must have a country based on the rule of law. Tuko na, kama vile kuna changamoto katika sehemu nyingi za taifa letu, vile vile hapa kwetu Central Kenya tuko na changamoto kubwa. Na hii ni changamoto kubwa kama ile ya wizi wa ng'ombe kule Rift Valley, kama ile ya Shakahola. Hii shida ya watoto wetu kupotea katika mihadarati na madawa ya kulevya na pombe haramu ni janga kubwa hata zaidi ya ugaidi. It's a serious national security problem, kwa sababu tusipochunga sisi ambao ni watu wazima, sisi ambao ni wazazi, sisi ambao ni viongozi, hatuna uhakika ya kwamba kesho baada ya miaka 10, 20, 30, hatuna uhakika ya kwamba hawa watoto wetu watakuwa tayari kuchukua nyadhifa za kuendesha nchi yetu kama wazazi, kama watu wazima na kama viongozi. Kwa sababu wote wameingia kwa bangi, wameingia kwa cocaine, wameingia kwa pombe haramu ambayo imechanganywa na vitu vya sumu ambavyo watoto wetu wakigubia pombe hizo wanazubaa, wanakuwa wakumbafu, wanatekeleza ama wanatelekeza shughuli zao za kijamii. Hizo pombe, ile nguvu tumeweka katika kupigana na magaidi, wezi wa mifugo na wale wakora wanaojificha kwa dini, nguvu kama hizo ndio tutatumia kupigana na wale wanauzia watoto wetu madawa ya kulevya na pombe ya sumu. Na mimi nimekubali, nitatafuta nafasi mheshimiwa na wale viongozi wanatoka hii eneo, nitakuja kupiga jeki ile kazi ambayo mnafanya. Na hii sitatangaza, nitaamka tu siku moja nikuulize mheshimiwa uko wapi? Ndio tupate hawa wakora. Na shida kubwa sio hao watoto wetu. Hao watoto wetu wamejipata pale, hao ni wagonjwa, those are victims. Tunaenda kushughulikia wale ambao wanauza, wale ambao wanatengeneza hii sumu na wale ambao wanauzia watoto wetu bangi na madawa ambayo ni mihadarati. Lazima tupigane na janga hili. Na nyinyi wanasiasa, mkiona kura zenu zinaweza kupotea, mkae kando, mtuachie, tutawafanyia. Lakini mimi nashukuru Mungu, nimeona hapa viongozi wenu ni mashujaa, wanasema hata kama kura itapotea, wacha ipotee na sisi tuokoe kizazi kijacho. Congratulations. Because leadership is about courage, leadership is about courage and is about difficult decisions.